Haijekuwa rahisi. Kuna vitu vingi ambavyo umekumbana navyo, milima na mabonde. Amekusaidia sana kutembea katika safari telezi, miinuko ya maisha. Amekupigania, amekuhifadhi, amekulinda. Wakati mwingine inakuwa ni vigumu kujieleza, lakini amekupatia fursa nyingine tena na uhai. Unapumua kwa siku hii ya 30 mwezi huu ukiwa ni wa March mwaka huu wa 26. Mshukuru Mungu tu, mpatie nafasi maishani mwako. Ni kipindi chako cha Kisima cha Matumaini, msikilizaji. Usitazame mazingira unayopitia leo, utazame msalaba wa kile Mungu alichosema na wewe. Usitazame mazingira unayopitia leo, utazame msalaba na kile Mungu alichosema na wewe. Mungu ni mwaminifu sana na neno lake limehakikishwa, kamwe hajawahi kusema uongo. Kitabu cha Warumi 4:19-20, yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Huyu ni baba wetu wa imani ya Ibrahimu. Yeye alikuwa dhaifu wa imani, alikiri, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Kuna vitu vingi sana tukiangalia katika mazingira yetu ya kawaida vimekufa. Na ndio maana mimi hupenda kusema watu wanakufa wakiwa na miaka 25, wanazikwa wakiwa na miaka 70, 80. Akiwa huyu Ibrahimu akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, hapa hakutoki mtoto. Ha? Na hali ya kufa tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Hata Ibrahimu kama mwanadamu, kuna muda, msikilizaji, baba yangu mpendwa, alifikiria tu juu ya mwili wake. Kama sisi hivi leo ni siku hii ya Jumatatu, tunafikiria tu tutakula nini, tutavaa nini, ada zetu tutazilipa namna gani, kutakwenda namna gani. Unafikiria tu mwili wa kawaida huu ambao ni udongo, utarudi mavumbini. Mwili wake ulikuwa umekwisha kufa kwa sababu alikuwa mzee wa miaka 100. Hakuishia hapo tu, ila kuna muda alifikiria juu ya hali ya kufa kwa tumbo lake mke wake Sara, kwa sababu alikuwa amekwisha komaa kwa desturi ya wanawake. Huyu mama alikuwa ameshakomaa, alikuwa ameshafika menopause, hata amepita, amepitiliza Kitanzania. Biashara yako inaweza kuwa imefika menopause, huduma yako inaweza kuwa imefika menopause, hata masomo unaweza kuwa umefika menopause, lakini kuna vile unaweza rudi shule katika njia ya gumbaru. Huyu ndio Mungu, anawainua wanyonge kuwaibisha wenye nguvu. Ndani ya Kisima cha Matumaini asubuhi ya leo, msikilizaji, tarehe 30. Lakini maandiko yanasema akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, ila ile imani ilimtia nguvu, ile imani ilimuinua tena kumpa nguvu ya kuendelea mbele. Ile imani ilimpa tumaini kwamba haijalishi anapopita, haijalishi ameshakuwa mzee, haijalishi mke wake Sara ameshakomaa kwa desturi ya wanawake, Mungu anaweza kufanya alichoahidi atafanya kwenye kazi yako siku ya leo. Hata mimi ninamwamini atafanya tu kama alivyosema, kama alivyoniahidi.
Warumi 4:21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Alijua ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Nimetumwa leo asubuhi ya leo kuongea na mtu mmoja leo ambaye moyo wako umekata tamaa kutokana na mazingira unayopitia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, na uamini tena kama Bwana anaweza kukusaidia. Kisima hiki cha matumaini kiko hapa kukuambia kwamba inawezekana. Nimetumwa kukuambia kwamba usiangalie mazingira ya unakopita, liangalie neno Bwana alilosema na wewe, iangalie ile ahadi, kisha muamini aliyekuahidi. Angalia tu ile ahadi, usiangalie environment, angalia ile ahadi, alafu amini yule ambaye anakuahidi. Yeye ni mwaminifu, aweza kukufanyia yote aliyoahidi. Amini tena, amini tu. Anza kutafuta uso wake wakati wake, atakushangaza sana wakati wake umekaribia sana. Bwana atafanya tu. Na mimi nakuombea Mungu aliyefanya kwenye familia hii ya Ibrahimu katikati ya uzee waliokuwa nao, afanye na kwako katika jina la Yesu, katika mazingira hayo hayo unayopitia ndani. Naitwa Cantona Joseph Baraka.